Gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Maitha Mung'aro ameteuliwa kuwa mlezi wa skauti kaunti ya Kilifi. Uteuzi huo ulifanywa na Ireri Muthoni, mratibu wa skauti kaunti hiyo. Kwa sasa gavana huyo anachukua jukumu hilo akilenga kuwaleta pamoja vijana ili kutumikia wengine, kuwa hai katika jamii yao, kuwa watetezi wa haki za wengine pamoja na kutetea amani ya ulimwengu.
On my honor, I promise that I will do my best to do my duty to God and to my country, to help others at all times, to obey the Scout laws.
I now welcome you to the Worldwide Fraternity of Scouting.
Thank you.
Baada ya kuteuliwa, mkuu huyo wa kaunti alikabidhi vyeti vya wanachama wa vuguvugu hilo kwa mjumbe wa kamati ya mtendaji na kamati ya michezo, vijana na utamaduni, Daktari Ruth Masha na afisa mkuu wa jinsia Agneta Karembo.
No, we have problems with drugs in this county, and I'm happy that I joined this movement when you have youth who are vibrant and they do engage themselves on other services than just engaging themselves to these bad habits and illicit issues.
Zaidi ya hayo, Mung'aro aliahidi kuendelea kuunga mkono harakati hizi ili kufikia malengo yake.
Kilifi County, whereby the scout will be meeting the patron, wanacheza na yeye, kila kitu ni siku yao. Hiyo siku mtupangie kitu kingine. Ni siku yake na scout wa Kilifi County, and they are very many. We have around a total of 40,000 scouts and we are still recruiting more.
Vile Mung'aro aliahidi kuunga mkono 100% lengo la upanzi wa miti wakati Kenya ikishiriki kikamilifu katika kutunza mazingira kwa kupanda na kutunza miti, madhumuni yakiwa kuchangia lengo la kitaifa la kupanda miti bilioni 15 kupitia Africa Landscape Restoration Initiative iliyozinduliwa na Rais William Ruto.
Scouts also take active role in greening Kenya through the planting and nurturing trees. And my government of Kilifi joint initiatives with the area for us to contribute to the national goal of planting 15 billion trees through the African Landscape Restoration Initiative. Us as a county, we have already budgeted for 10 million trees to be planted. So I asked the CEC Gender and Youth, she will plan with you one day with the teacher. You can all get into buses and go to Mwangea and plant trees. And I will sponsor the trip. So you come as many as possible. When the rain start, we will tell the teacher to call you. Weka kwa mabasi, kila mtu akapande mti wake, si ndio? And then you plant near your homes, near your schools. And in the schools we'll plant fruit trees, mangoes, oranges, avocado, trees where you get fruits, so that we restore forest, but we still get cash out of it.
Wananchi wote tuwaonyeshe kwa vitendo tunajenga.